Shalom, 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 shalom. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameifanya na Mungu ametupa kibali tena cha kukutana mara nyingine katika neema yake. Ni wakati ambao wa kwenda tena kusikiliza kutoka kwa Mungu. Nini Mungu anakisema, nini kipo kwenye mind ya Mungu. Wakati huu kabla tujasema maneno hayo, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu, asante Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye amechagua kuisikiliza sauti yako Mungu aliye hai. Bwana Yesu, pasiwepo na mtu ambaye amesikiliza sauti Mungu na maisha yake yakabakia kama yalivyo. Katika jina la Yesu aliye hai ninaomba nikiamini. Amen. Leo ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu kuendelea pale ambapo tuliishia. Kumbuka mara ya mwisho nilianza kwa kusema kwa habari ya maisha ni ya kiroho. Tukaona namna ambavyo ulimwengu wa roho ukiuzaa ulimwengu wa mwili. Biblia inaweka wazi kwenye kitabu cha Ibrania ile sura ya 3, sura ya 11 na mstari wa 3 inaposema ya kwamba vitu vyote ambavyo viko dhahiri vimetokana na vitu visivyo dhahiri. Kwa lugha nyingine, vitu vyote vinavyoonekana vimezaliwa toka kwenye vitu visivyoonekana. Ndipo tukaanza kuona kwamba kumbe maisha ambayo tunaishi asili yake yanaanzia rohoni. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inaposema hapo mwanzo, sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa hivyo vitu ambavyo Mungu aliviumba. Kwa maana Mungu hana mwanzo na wala hana mwisho. Kwa hiyo kama vitu vyote vina mwanzo, ambao mwanzo ni Mungu, ambaye Mungu ni roho. Kwa yoyote yule anayetaka kuanza chochote, template ya kile ambacho anataka kuanza haipo katika mwili. Blueprint ya chochote mtu anataka aanze haipo katika mwili. Tukaenda mbali, tukaangalia namna na teknolojia ya ulimwengu wa roho. Ndipo tukaanza kuona stori ya mtu wa Mungu anaitwa Sauli na namna alivyopokea ufalme wake. Tuliona namna ambavyo Israeli wanalia, wanatafuta mfalme kwa sababu Israeli wamekataa mfalme ambaye anawatawala katika roho. Kwa nini? Kwa sababu walijifananisha, walitaka wawe na mfalme kimwili kama ambavyo mataifa mengine yapo na viongozi wao katika mwili. Kwa kufanya hivi, tunaona Biblia ikaweka wazi ya kwamba Mungu akamwambia nabii wake Samueli, akamwambia Samueli, kuna mtu ambaye anatafuta punda, nenda kampake mafuta, na mtu huyo ndio atakayekuwa mfalme atakayewatawala Israeli katika mwili. Lakini leo tunaenda na tunaendelea zaidi ya kile ambacho ninataka uweze kukielewa. Leo hii tutaenda zaidi kwa sababu tumeona kwamba maisha ni ya kiroho.
Kunakuwa na maswali ambayo mtu ataanza kujiuliza. Kama maisha ni ya kiroho, how ninaweza nikaweza kuishi sawa maisha? Kwa sababu kuna wengine ulimwengu wa kiroho au mambo ya rohoni ni hadisi za kusadikika. Ndio maana Paul akaliandikia nyaraka kanisa la Korinto wa pili kuanzia mstari wa 5, anasema ipo hekima ambayo tunainena katikati ya wakamilifu. Paul afichi, anaweka wazi, anasema hii hekima lazima inenwe katikati ya watu wakamilifu. Anapozungumza wakamilifu, watu wa rohoni, kwa sababu hii hekima chanzo chake haitokani na Sofia, wisdom ya ulimwengu, wisdom ya cosmos, wisdom ya ambayo mwalimu wako darasani anaijua na alikufundisha, mama yako amekufundisha. Hii ni wisdom, haitokani na mama, haitokani na profesa, haitokani na mtu yoyote yule. Biblia inasema kwamba hekima hii inanenwa katikati ya wakamilifu, kwa maana wafalme wa ulimwengu huu hawaijui na wala hawakuweza kuijua. Apostle Paul anapoendelea kusema, anaanza kuongea kitu kingine cha ajabu. Kwa maana anazungumza, anaanza kusema hekima hii ni ya rohoni, na anaanza kwenda kwa kusema mambo ya rohoni yanafahamika kwa jinsi ya rohoni, na maneno ya rohoni, anasema kwamba tukifasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, kumbe tunapoanza kudiskasi, kuyaongelea, kuyaishi mambo ya rohoni, lazima tuwe na maneno ya rohoni, ili mtu wa rohoni ambapo anaanza kuyasikia ajue kabisa kwamba haya ambayo yanazungumzika hayatokani na akili za kibinadamu, hayatokani na mwili wa nyama, bali yanatokana na roho. Kwa hiyo tumeshaanza kuona ya kwamba kuna maisha ni ya kiroho. Tunapozungumza terminology maisha, huwezi ukatenga kuishi na mambo ya rohoni. Mtu yoyote yule anayesema ya kwamba anaishi, lakini base ya anachosema anaishi ni kipo kwenye mwili, bado aishi, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa kumbe in the beginning ya chochote lazima Mungu awe associated. Wakati gani mtu anaishi? Wakati gani wewe unaishi? Ni wakati ambapo mwili unaanza kucommunion, unaanza kukoinonia, unaanza kufellowship, unaanza kuhusiana na roho. Pale ndio siku ya kwanza ambayo tunasema mtu anaishi. Ndio maana ukiangalia kwenye ile Mwanzo 1 kuna vitu vingi, pana vacuum, pana gap ambalo Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, na giza likatanda juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa mahali hapa anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya kwanza. Kumekuwa na maswali mengi. Je, siku hii ya kwanza inayosemwa ni ile ya masaa 24? Hii siku ya kwanza ni ipi? Je, ni siku ambazo watu tunazihesabu katika hizi kalenda zetu ambazo tunazihesabu? Lakini katika shule ya rohoni, Biblia inaposema Mungu akasema akaona ya kwamba nuru njema, akaita siku. Mungu popote alipofanya jambo lolote, ndipo Mungu akaita siku. Kwa hiyo siku ilizaliwa kutokana na Activities ambayo Mungu alizaa. Kumbe in the beginning ya chochote lazima Mungu awe involved, lazima Mungu ahusike. Kwa hata mwanadamu, kuna watu ambao wanasema wanaishi lakini bado hajaanza kuishi, kwa sababu base ya anachosema anaishi kinatokana na mwili na mwilini, na wakati wowote ule nguvu zako, ujasiri wako ukiwa unatokea mwilini, bado hujaanza kuishi. Na sasa leo hii tunaanza kuangalia kitu kingine kwa zaidi. Tumeshaona kwamba kumbe maisha ni ya kiroho. Sasa mtu anaishi, anaanza kujiuliza, mtu wa Mungu, mbona sasa kama unasema hivyo, kwa nini tupo katika mwili huu? Kumbuka Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema Mungu akaumba mwanaume na mwanamke ili watawale. Kwa kumbe kuna kusudi la kuwa na uniform. Mwili wa mwanadamu ambao unauona ni uniform katika ulimwengu wa mwili, lakini asili yake haiko katika mwili, asili yake iko rohoni. Nimetangulia kusema jambo la kwanza kwamba mwanadamu sio nafsi, roho na mwili. Mwanadamu ni roho. Ndio maana tunaona kwamba mtu akiwa amefariki, tukisimama mbele ya jeneza lake tunasema mwili wa fulani huyo, kumbe huyo fulani hayupo mahali hapo. Tunasema huu ni mwili wa mpendwa wetu, uko mahali hapa, tukiwa tuna uhakika kabisa ya kwamba kumbe huyu mtu alikuwepo ni wa rohoni, na roho yake ilipoacha uniform, ilipoacha mwili, ilipoacha vazi la kutembelea katika ulimwengu, kwa lugha nyepesi, mwili, suti ya kutembelea katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nyama na damu. Kwa wakati wowote unapoona uko na mwili huu ambao unahisi, unahisia, Biblia inasema Mungu alipokuwa anaumba vitu vingi, Mungu alisema, lakini lilipokuja swala la mwanadamu, Biblia inasema Mungu hakuishia kusema, bali fingerprint za Mungu zilianza kuhusika kwenye mwili wa wanadamu. Mungu akapuliza pumzi. Kwa lugha nyepesi, mwanadamu alitokana kwenye mapafu ya Mungu. Mwanadamu alitokana na pumzi ya Mungu. Mungu alipohema, alipopuliza pumzi, Bible inasema ndipo ule mwili wa damu na nyama. Kwa lugha nyepesi, kitabu cha Mwanzo kina akielezei wakati ambapo roho ya mwanadamu imeumbwa, bali kitabu cha Mwanzo kinaelezea namna ambavyo mwanadamu alisafirishwa toka eternity kuja katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu kuna kusafirishwa toka katika umilele kuja katika ulimwengu wa mwili na nyama, na asili yake, kwa sababu mwanadamu ni ya rohoni, ipo kusudi ambalo lilisababisha mwanadamu aweze kusafirishwa. Ndio maana Biblia inasema ili watawale kila kinachotembea na kinachotambaa. Kwa assignment ya kwanza ya mwanadamu ili aweze kutawala, to have a dominion, na kutawala kinachotambaa na kinachotembea. Kwa lilikuwepo kusudi, lakini huwezi kutawala kama bado hujarudi kwenye origin. Origin yako sio mwili. Moja ya kitu ambacho Ibilisi anakiweka katika mind ya waamini, mind ya wanadamu wengi, ya kwamba sisi ni wa kimwili, tunajitahidi kuwa rohoni, jambo ambalo sio kweli. Asili yetu sisi ni wa rohoni, tunatakiwa tushangae tukiwa katika mwili. Ndio maana Adam siku ambayo alikosea na alimkosea Mungu baada ya kufanya kinyume na Mungu alichomwambia, Biblia inasema Adam kitu cha kwanza Alishangaa uchi wake. Kwa lugha nyepesi, Mungu anatembea kwenye bustani ya Eden, anamwita Adam, Adam, Adam. Adam anashtuka, anaanza kujificha. Ndipo Biblia inaweka wazi, akamuuliza uko wapi? Kuna maswali yanaibukaga, anasema Mungu akawa anamuona Adam, lakini Mungu sio akawa anamuona Adam, kwa sababu Biblia inasema kabla ya misingi ya ulimwengu kwako Mungu alijua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka uhuru, free will ndani ya mwanadamu. Kwa lugha nyepesi, mwanadamu katika bustani ya Eden hakuwa roboti, bali alikuwa kiumbe huru ambaye ana uhuru wa mawazo yake. Hivi ndivyo. Kwa nini Mungu aliweka hivi? Mungu aliweka hivi ili Mungu aweze kuhusiana na uumbaji wake. Akutaka mwanadamu au hiki kiumbe kiwe kama roboti. Kwa Adam, Mungu anaposema amuoni, amuoni kwenye origin. Mungu akamuuliza Adam, Adam upo wapi? Adam akasema nipo huku nimejificha, kwa maana nipo uchi. Ndipo Mungu akamuuliza Adam, nani amekwambia upo uchi? Kwa hiyo kumbe kuna maswali, kuna wakati ambapo unapoanza kuona kuna vitu katika mwili hauna, ni wakati wa kushangaa, ni wakati wa kuogopa, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kabisa vazi ambalo Adam alitembea nalo katika Eden lilikuwa ni vazi la presence of the Lord. Alikuwa anatembea na vazi la uwepo wa Mungu. Kwa Adam akiwa iko Eden hakuwa anahitaji ya kujikava na majani, hakuwa anahitaji kujikava na nguo, alikuwa yupo covered na uwepo wa Elohim. Kwa wakati ambapo uwepo wa Mungu umepotea kwa Adam, ndipo Adam macho yake yakaanza kutazama vitu vya mwilini. Kwa lugha nyepesi, Ibilisi wakati wowote anapoanza kukutazamisha kwa habari ya vitu vya mwilini, ni kwa sababu anataka kukutoa kwenye asili yako, asili ya nguvu zetu. Ndio maana jaribu la kwanza ambalo Ibilisi alimfuata nalo mwanamke, alianza kwa swali akasema ati ya kwamba Mungu amesemaje? Kwa lugha nyepesi, Ibilisi alikuwa anataka ajue uelewa wa mwanamke, anaelewaje kuhusu ule mti. Mwanamke akajibu akasema, Mungu amesema tule matunda yote isipokuwa mti wa katikati, tusile wala tusiguse. Mwanamke alipoongeza vocabulary ya kugusa, ndipo Ibilisi akasema mwanamke huyu hajapewa information sahihi, kwa sababu Biblia haisemi Mungu aliwaambia wasiguse. Biblia inasema Mungu aliwaambia msile, kwa maana hakika siku mtakayokula mtakufa. Nyoka ambaye alianza kujifanya ajui kwa habari ya mti, kwa maana alikuwa anataka ajue ufahamu wa mwanadamu, anajuaje kuhusu Mungu wake, anamjuaje kuhusu, anajijuaje kuhusu yeye. Ndipo alipoona kuna pisi ya maarifa haiko ndani ya yule mwanamke, akasema sio kweli. Anaogopa siku ambayo mtakula mtafanana naye. Biblia inasema Mungu akatuumba kwa sura na mfano wake. He has already created us. Tayari alikwisha kutuumba kwa sura na mfano wake. Kwa lugha nyepesi, nyoka anamwaminisha mwanamke ya kwamba bado hana sura ya Mungu na bado hajafanana na Mungu, bado anafanana na environment ambayo ipo. Asijue ya kwamba huyu mwanadamu asili yake haikuanzia hapo, ni amesafiri from eternity kuja katika ulimwengu wa muda, ulimwengu wa mwili. Biblia inasema mwanamke aliposikia semina ya nyoka, Ndipo Biblia inasema na inaweka wazi, akaona mti ule mzuri na wafaa na watamanika kwa kuliwa. Kwa lugha nyepesi, mwanamke akaanza kutazamishwa vitu vya mwilini, na alipotazamishwa akaona vyafaa na vyatamanika kwa kuliwa. Viko vitu vingi ambavyo Ibilisi akianza kukuonyesha na ukianza kuvitazama kwa mara ya kwanza vinaonekana ni vizuri na vinatamanika kwa kuliwa. Biblia inasema mwanamke akachukua tunda akala. Alipokula akaona haitoshi, akampa mumewe naye akala. Biblia inasema ndipo wakafumbuka macho yao, wakaanza kuona wako uchi. Hapa sasa ndiko kuna muujiza. Hapa ndipo pana neno lingine la Mungu ambalo mtu wa Mungu hutakiwi kuacha kulijua kuanzia leo. Kuna watu wengi ambao wanapoanza kuelezea habari za mtu huyu wa kiroho, huyu wa kimwili, pamekuwa hamna tafasiri sahihi ya kujua ni nani wa kimwili, ni nani wa kiroho. Lakini nilipoanza kusoma haya maneno, ndipo nikajua ya kwamba ukiona mtu amekuwa wa mwilini, amekuwa wa mwilini kwa sababu ana roho, na ukimwona mtu wa rohoni, amekuwa wa rohoni kwa sababu ana roho. Hapa najua kuna watu wataanza kuchanganyikiwa, sasa mtu wa Mungu inawezekanaje? Mimi nilijua mtu wa mwilini ni mtu ambaye yuko kimwili sana. Lakini nataka nikwambie, ukiona mtu yeyote unamwita wa mwilini, amekuwa wa mwilini kwa sababu kuna roho iko ndani mwake. Apostle Paul alipoendelea kwenye nyaraka ya pili wa Korinto wa kwanza akasema, lakini sisi hatukupokea roho ya ulimwengu huu. Kumbe ulimwengu ambao tunaishi upo na roho. Lakini Apostle Paul anaongea na anajitenga na anatenga kanisa na anatenga waamini. Anasema lakini sisi hatukupokea roho ya ulimwengu huu. Kwa kumbe ulimwengu, hii cosmos, ipo na roho. Kwa Ibilisi anapoanza kuja kwako akitaka uwe wa mwilini, nini anafanya? Anaweka impartation ya roho ya ulimwengu huu. Anapoweka roho ya ulimwengu huu, ndipo huwazi kutazama vitu vingine vya kiungu, bali focus yako na kutazama kwako unaanza kutazama vitu vya ulimwengu huu. Kazi ya roho ya ulimwengu huu ni kukutazamisha vitu vinavyoonekana sasa.